Hamjambo tena. Nafikiri naanza na mada ya kwanza. Watu wa Changamwe, jambo la kwanza ni lazima tuelimishane. Tamu tatu mtu mmoja anaongoza, kwani hakuna wengine wenye wanaweza chukua hii nafasi? Kama anajiamini tamu tatu ametengeneza, si atafute useneta huko juu ama ugavana? Swamad alianzia wapi? Tuambiane ukweli, watu wa Changamwe bwana. Huyu Swamad alianzia wapi? Tamu mbili na akajiamini na akaingia kwa gavana na akatoboa. Sasa huyu wetu tamu tatu, kwa nini hataki kiti chengine cha juu kama anajiamini? Tumpatie tamu ya nne, hiyo ni ya kazi gani? Kwani hakuna watu wenye wanaweza? Fadhili amechapa kazi, amejua kwamba mimi niko na uwezo, wacha niwanie ubunge. Si mtu anapiga kwenda mbele, ama Changamwe tunapiga kurudi nyuma? Hiyo tusidanganyane bwana. Kama amechapa tamu tatu, wale watu wenye wako karibu na yeye wamshauri apiganie useneta kama anajiamini. Kama kazi yake imeonekana, si atapita huko. Lakini usituambie eti tamu ya nne tena, sasa itakuwa nini? Ni mchezo. Wacha tugeuze bwana. Yeye amefanya ile yake, tutafute mwingine tumuweke, tumwangalie. Isiyo unangoja wakati wa kampeni unapewa pesa zako ukusanye watu huko upewe pesa, unajidanganya watu hapo, unasema sijui Fadhili amefanya, Fadhili amefanya. Kwani kabro si ni kazi ya wabunge wote kuweka hizo vitu? Sasa unakuja hapo unadanganya watu. Wewe mwenyewe umevaa rafuta ya shilingi 50 unasema Fadhili amefanya, amefanya, amefanya. Unafaidika wakati wa kampeni peke yake, unakuja unadanganya watu hapa. Hatuwezi kubali vitu kama hivyo bwana. Kama tumeamua tugeuze, tugeuze. Tuangalie Fadhili tumweke Yes.
Na swali ndugu yangu, hizi kabro ambazo ndugu yetu ametaja, mwenye tenda huwa ni nani?
Mwenye tenda huyu amejitetea, ameulizwa maswali rahisi tu. Ni kama jambo la kwanza, huyu jamaa siwezi mlaumu, hajui kazi ya ubunge. Hiyo tu ndo kitu yenye iko kwa akili yake.
Wale kwa members.
Ya, ni wale watu wenye tu wanajua tu wakati wa kura umefika, itwe kusanya wenzako, ushike 20,000 basi. Sasa hii anateseka hapa, lakini bado wanaamini kwamba huyo jamaa anachapa kazi. Wachana na mambo yako bwana. Hizo tamu tatu tosha. Akishukuru wakazi wa Changamwe ni sawa. Akikasirika kama anajiamini aende kwa seneta huko. Si nakwambia kitu rahisi tu, kama unamwamini ni mtu wako wa karibu, mwambie tafuta governor. Si umefanya kazi, ingia kwa governor, si tutamuona. Wacha kutuambia tumpatie tamu ya nne, kwa itakuwa kuna watu wengine bwana. Hiyo itakuwa ni kuchezeana bwana. Kwa hivyo sisi hatuna makosa, lakini raundi hii tumeamua akae nyuma, tuweke mtu mwingine. Hata tukiangalia umri pia, sio kwamba eti kila siku atuongoze. Kwa hivyo bwana, sisi Aluda tumwambie Fadhili tuko pamoja na yeye.
Angalia sura, angalia sura.
Hao wengine wa kutuambia sijui nini, Fadhili tuko pamoja na yeye. Hao wa kupewa pesa wakati wa kampeni waje watudanganye kila siku, tumechoka bwana. Kwa hivyo mwambie watu wa Changamwe wameamua, kama unachapa kazi aingie senator, tutampatia. Lakini huku kwengine tunainua walio chini tunawaweka juu. Si amesikia hiyo ni Kiswahili rahisi? Peleka ujumbe.
Mwinyi miaka amekaa miaka tamu tatu, wacha nitumie tamu tatu, miaka 15. Umasikini mkubwa katika Changamwe umeonekana Changamwe, na mbunge wa Changamwe ni Mwinyi. Ukiangalia kusema ule ukweli, yani linganisha, Mwinyi alichukua kiti cha umbunge kutoka kwa Kajembe. Hakujawahi kuwa na umasikini vile uliopo, wala hakujawahi kuwa na watu kuishi katika huu uwanja wakati wa Kajembe kama wakati huu wa Mwinyi. Sababu ambayo imefanya watu kuwa na makazi ya kuishi ni kwa sababu Mwinyi angekuwa anashughulikia, anahudumia wakazi wa Changamwe kwa kuwatetea kwa mambo ya ajira, ingekuwa hiyo ni bora. Lakini tunaposimama na kusema na Mwinyi ameweka kabro, ndugu yangu, kabro, tutaimba kabro na tutaomba yani watu wakufe, apeane inaitwaje, sanduku ya maiti. Yani hiyo ndio sifa ambayo tunabaki nayo kwa Mwinyi, sanduku ya maiti na 5,000 ndio tunabaki kuwa tukiimba mambo ya Mwinyi. Ndugu zangu, acha niwaambie kitu kimoja. Mwinyi saa hii hahitaji chochote, ameshaingia katika ule ulingo wa kupokea malipo ya uzeeni, na ndio sababu unaona Mwinyi hashughuliki na chochote. Ndio unaona anakufurahisha wewe ukifiliwa, atakuhudumia.
Unaona tumweke nani?
Sina kuja hapo haraka ni ya nini? Yeah. Kwa hivyo tunapoelekea 2027, yani 2027, Tubadilishe, tuweke Fadhili. Fadhili ni kitu kimoja tutamjaribu kumshauri nacho, ni kitu kimoja. Kabla zimewekwa, lakini wakazi wa Changamwe hawashughuliki na mambo ya ajira. Chakula nini? Ajira peke yake ndio imebaki Mwinyi kuhudumia Wakenya na watu wa Changamwe. Kwa hivyo Fadhili ashughulikie Changamwe na ajira.
Nikiwapa historia kidogo ya Biblia kule nyuma, kabla wokovu haujaingia, kulikuwa na mtu kwa jina John Mbatizaji. Na huyu John alifanya kazi yake ya kueneza Injili na kuweka watu katika wokovu. Baadaye huyu John, wakati Yesu alikuwa amesaliwa na amefika umri wa kuchukua hiyo kazi yake yenye alikujia kukamilisha, John mwenyewe kwa mikono zake miwili alisema zile viatu ambazo amevaa, anayekuja amemzidi nguvu. Kwa nini nasema namna hiyo? Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Omar Mwinyi, MP wa Changamwe, amefanya kazi kwa miaka 3, amefanya kazi kwa miaka minne, kwa mihula mitatu kwa ukakamavu, na miaka zake zimefika mahali ambapo anastahili apishe akili mpya, maarifa mapya na nguvu mpya. Sasa mimi namwambia hivi, siasa huenda, siasa huzaliwa na siasa hukua na siasa hufa. Huwezi ukadanganya siasa uliyopiga miaka 15 iliyopita utakuja kutupigia siasa hiyo. Sisi ni damu mpya na tumejipanga vipya na tunakuhakikishia 2027 unaenda nyumbani. Uwe umeweka kabro, uwe umejenga uwanja, uwe hujajenga nini, tunakuambia wakati umeisha. Huwezi ukatuambia eti bado uko na akili ya kutupanga na utupange jinsi unavyotaka, utuweke mahali ambapo unataka. Tunakuambia my friend, Mheshimiwa Omar Mwinyi, the time for disturbing the Kenyans, especially members from Changamwe, umepita, muda umeisha. Watoto wenye umepeleka shule wamesoma na wamefika na wanafaa kuvaa viatu zako na waendeleze kazi ambayo ulianza.
Jambo la kwanza mpate kuelewa ya kwamba kama mtu akitenda mema na amefikia mahali pa kuwa anataka kuondoka kwenye kiti, msikae wakati wote mkimrudishia maneno yale ametenda, mkapate kushukuru kwa hayo, kwa maana Mungu anasema unaposhukuru kwa kile kidogo, hata kuzidishia hata kingi pia. Kwa hivyo katika upande wa Omar Mwinyi, mi sioni mahali pa kumlaumu, ijapokuwa kama ataenda kusimama muhula wa nne, hapo ndio hatuwezi kuelewana. Lakini katika hii miaka 15 amefanyia watu kazi, naweza kushukuru na kusema ameleta mwangaza katika Changamwe, na mwingine akapate kuchukua ili akaweze kuzidisha kuleta mwangaza. Lakini tunaposema ati aingie katika kipindi cha nne, hapo jamaa tunapotea, kwa sababu ya kwamba hata kwa mzee mwenyewe, mzee mwenyewe anapochukua muhula wa nne na haje haanguke, atakuwa amepoteza imani na wanadamu, imani na wanabunge.
Swali, swali, je, na Raila pia ni mzee kama Omar Mwinyi?
Tutakuja upande wa mzee hapo mpaka tuingie hapo. Ushaona? Sasa kwa hivyo hii ya Omar Mwinyi tushamalizana nayo. Kwa hivyo mimi cha kumshauri Omar Mwinyi ni haende apumzike, hamwachie mtu mwingine ili naye akaweze kuendeleza hii gurudumu, kwa sababu hili gurudumu ya maisha na katika upande wa Changamwe haitaki mchezo, inataka mtu ambaye ako na mileage ya akili, na hapo imefikia saa hii mzee ashazeeka. Kwa hivyo yale amefanya, amefanya na hiyo ikatimia.
Mheshimiwa Omar Mwinyi, enda ukapumzike na Mungu akubariki. La kwanza, kule chini Dunganuse, chini kabisa kule Dunganuse karibu baharini kule, saa hii watu wanabomolewa. Sijasikia Omar Mwinyi akiweka mkutano kule chini, sijui kama anaweka usiku.
Oscar Sudi anajenga kampuni yake kama watu wanaenda kule chini. Hapo asubuhi na mapema mwaka za nyuma, tinga tinga walikuja alfajiri na mapema kama watu wengi wameenda kazini, wakakanyaga vitu vya watu na nyumba za watu. Sasa huyu Oscar Sudi ambaye wanashauri Ruto makosa amejenga kampuni pale chini, sijasikia Omar Mwinyi akiongea. Sisi kama watumishi wa Mungu, makanisa zinabomolewa kule chini leo, hati pipeline. Pipeline anabomoa nyumba za watu kule chini, na sauti ya kina Oscar Sudi iko hapo. Nataka niongee na Mheshimiwa Omar Mwinyi, chukua virago vyako uende upumzike. Mandela naye pia alifungwa jela mwaka nyingi, na alipotoka jelani akakaa kwa urais siku kidogo, akasema tosha, wacha nini kapumzike. Nelson Mandela akapumzika na heshima kubwa katika dunia nzima. Tukuheshimu Mheshimiwa Omar Mwinyi, nenda ukae nyumbani, na yule ambaye atachukua nafasi yako si mwingine ni Fadhili Makarani. Huyo tosha. Jambo lingine nikiingia kwa upande wa Oscar Sudi. Oscar Sudi amesema kwamba Mheshimiwa Raila ndiye aliwadanganya akatoa Riggy G. Hiyo ni uongo na ujanja mkubwa. Raila hawezi akadanganya watu namna hiyo. Raila ni mtu mwenye akili zake. Na Oscar Sudi, kumbuka mahali ulipo. Wakati Raila aliingia kwa Moi, tinga tinga alikanyaga jogoo. Ama amkumbuki? Asije akaongea mambo mengi huyo Oscar Sudi. Oscar Sudi, kampuni yako pale chini sasa hii wanapasua barabara nyingine inakuja mpaka hapo kwa kampuni yake. Watu wanahamishwa wanaenda, na watu hawa hawajatayarishiwa mahali wanaenda. Mheshimiwa Omar Mwinyi, sikia hapo. Fadhili tosha, Changamwe bunge. Finish.
Majina naitwa Geoffrey, bunge la Changamwe. Nikiingia katika mada kwa sahii, yule mbunge tuko naye ambaye ni Omar Mwinyi, mbunge wa Changamwe, kazi umechapa kwa hizo term tatu, tunashukuru, lakini tunataka ladha ingine pia. Sahii turuhusu hii term ikiisha, kapumzike kwa upole, tuache tukachague kijana mwepesi aingie katika uwanja atuchapie kazi iliyobaki.